Ni kutokea Kigamboni, Dar es Salaam, ambapo Mama Lishe na Samia ya kwake msanii Shilole imeanza kazi rasmi. Of course tulizindua hivi karibuni na alieleza mpango mkakati wake jinsi ambavyo amekuja na wazo la kutaka kusaidia mamalishe wengine, ikiwa historia inambeba ya kwamba mama yake alikuwaga mamalishe na yeye akaanza kama mamalishe mpaka sasa hivi kuwa mfanyabiashara wa chakula ambaye amekuwa akifahamika. Kupitia hilo wazo akasema aweze kufanya mawili matatu kwa kurudisha kwa jamii kwa namna ya kipekee. Amealika wasanii kwa ajili ya burudani, lakini mgeni rasmi kwenye shughuli hii ni mkuu wa wilaya ya Kigamboni Halima Bulembo, ambaye pia amepata nafasi ya kuzungumza kuhusiana na projekti hii ambayo imekuja ndani ya wilaya yake.
Mama Lishe oye! Siku ya leo tumekutana hapa wote kwa ajili ya jambo moja, ni kampeni ya Mama Lishe na Samia ambayo inaunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye amedhamiria kumuinua mwanamke kiuchumi na kumtoa mzigo wa kuni kichwani na kuhamasisha matumizi ya nishati safi na salama. Lakini leo nataka kukuambieni Mama Lishe na Baba Lishe, jukwaa hili linathaminiwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ndio maana alikabidhi dhamana hii ya kuwawezesha nyinyi kiuchumi na kijamii katika Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum mnamo tarehe 25 mwezi wa kwanza 2022.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuanza na kampeni hii yetu hii ya Mama Lishe na Samia hapa Kigamboni Mji Mwema. Tunatoa mitungi ya gesi 100, tunatoa apron 1500, tunatoa ndoo za kunawia 1500, na hii tutakuwa tunafanya kila wilaya kuangalia uhitaji wao ni kitu gani, lakini lengo ni kila mama lishe aweze kutumia nishati safi kwa ajili ya kumuunga rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan mkono, ili nchi yetu iweze, kila nyumba iweze kutumia nishati safi na salama na kuweza kutunza mazingira yetu.
Sawa sawa. Samani, naomba kwenye hili zoezi hizi shangwe za hapa zisihusike mpaka tukimaliza hapa. Naomba muendelee na shangwe, au sio? Naomba sana ninyi mlioko hapa tusiendelee na hili zoezi tafadhali, au vipi? Kwa hiyo kule mama wewe umepita au? Sawa
Yes.
Umeonekana pia umetoa elimu licha ya kuwapa tu hiyo mitungi na kadhalika, elimu ya jinsi ya kuwa mamalishe bora ambaye anapata mafanikio.
Yeah.
Unaamini ukiendelea na ujumbe huo, kuwapa ujumbe na kuwapa vitendea kazi, itawaimarisha zaidi?
100%. Unajua kuna watu wanaamini mpaka waambiwe ndio wanaweza kufanya. Kwa hivyo mimi nimekuja kuwaambia kwamba inawezekana.
sawa, tuendelee.
Na mama lishe sio lazima tuwe mama lishe wa mtaani kwamba usiwe msafi. Mama lishe tunatakiwa uzingatie usafi, kuboresha biashara yako, kuipa thamani biashara yako. Kwa nini watu waje kwenye sehemu yako na wakaacha sehemu nyingine? Kwa hiyo nimetoa elimu ambayo kila mama lishe akitoka leo hii ataenda kujifunza na kuenda kuikuza thamani ya biashara yake, na akaweza kusogea sehemu ambako alipo na kwenda sehemu nyingine kubwa sana. Anaweza akatoka hapa leo mama lishe alikuwa anahudumia labda wateja 15, lakini kwa elimu niliyompatia anaweza akatoka hapa na akaenda kuhudumia wateja 50 na zaidi kwa elimu niliyompatia ya nadharia.
Tukisema kwa hii baa yetu,
Yes.
Shilole, kuna mdada mmoja alikusifu sana lakini pia akakushukuru sana kwa kuweza kumsaidia kimawazo na
asilimia nyingi ya biashara maeneo za mama watoto za asubuhi, tunachokila sana ni miogo.
Yeah.
mpaka leo yuko hapa.
Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba kwa biashara yangu ya miogo, kwa sababu maeneo nayoka mimi, yani watu wako wengi, ila kwa sababu vitendea kazi vyangu ni vidogo, kwa mfano karai,
Ulizungumza mbele ya watu wamekusikia, nataka uzungumze kwa watu ambao pengine hawakusikia wakiwa hapa. Dada yule wewe amekupa somo gani na ni kitu gani ambacho umejisikia kama mtu ambaye alikusaidia?
Kiukweli mimi mwenyewe nimekutana naye juzi wakati tumekuja kwa ofisi ya mkuu wa wilaya.
maselema, midogo. Kwa hiyo wateja wanakuwa wanapata shida.
Yaani nimejifunza kwamba siku zote mtu anapokuja msikilize na umtie moyo.
Naomba nipewe mtaji na sehemu ya kufanyia biashara, kwa sababu ni kitafunio kinachopendwa na watu wengi wa baa hii.
Sio lazima umpe mtu pesa, mpe moyo, mpe mbinu za kufanya kazi.
Vipi hapo?
Tunasema mpe ndoano mtu akavue. Kwa hiyo dada ananishukuru kwa sababu mimi niliweza kumpa mawazo, nikampa idea ya kufanya pale alipo. Akaniambia, sasa dada, nitawezaje kuanza kufanya biashara ya chakula na sina vyombo? Nikamwambia, nyumbani kwako unapikia nini? Akaniambia na masufuria. Nikamwambia, chukua hayo masufuria yako yageuze kuwa mapishi. Ukimaliza kupikia yale masufuria, so utakula chakula naye kikibaki. Akasema ndio. Leo hii huyo hapo mnamuona, na huyo anajua yeye ndo alinitafuta mimi, kwa hata nishamsahau. Kumbe ni zao ambayo nilitengeneza mimi, alipata elimu yangu, nilimtia moyo na sasa hivi ana biashara yake kubwa, nadhani mmemuona hapo.
Hapa vipi?
Anasema anatamani kuwa juu zaidi hata yangu. Kwa hiyo ni vizuri na ninafurahia kuona kwamba kumbe maneno ninayoyazungumza watu wanayachukua na kuyafanyia kazi.
Inabidi mtuongee kwa nguvu huku watu wamsikie, au sio?
Kabisa.
Yes.
Mimi nikupongeze, lakini pia kwa nini imekuwa umeanzia wilaya ya Kigamboni na kwa Dar es Salaam zitafanyika wilaya zingine zilizobaki, ama ni hapa ndo tunawakilisha Dar es Salaam alafu tunaondoka?
Hapana, tunaanzia Kigamboni sio kwa sababu, ila Tumeanzia kwa sababu maoni yalikuwa huku ni mengi kwamba tuanzie Kigamboni, tuanzie Kigamboni. Kwa hiyo tumeanzia Kigamboni kwa sababu ni wilaya pekee. Baada ya hapo tunaanza kwenda sasa wilaya zingine.
Uongee kwa nguvu watu wakusikie.
Kwa kila wilaya zitanufaika na mpango huu wa Mheshimiwa Rais kwa kutumia nishati safi.
Kwa majina naitwa Janice Gasige Mwanjala. Mimi ni mama lishe, napika chakula tiba.
Lengo ni kutunza mazingira na kila mamalishe babalishe atumie nishati safi hata anapopikia pale pawe pasafi, kwa sababu akitumia nishati ni tofauti na kuni na mkaa, kwa sababu kutakuwa kuna uchafu pale, lakini akitumia gesi anabaki mazingira yake ni masafi na yeye mwenyewe pia anatunza afya yake.
Wazo langu ni kwamba biashara ninayoifanya mpaka nipike chakula nyumbani, nichukue hicho chakula nikipeleke kule kunakotakiwa kwenda kulisha. Wazo langu ni kwamba nikae niongezee, yani nipatiwe, yani nipigwe push, angalau niwe na usafirishwaji wa kuweza kufika mahala husika.
Yes.
Wazo langu lingine vile vile, kwa sababu na mabinti
Na leo gesi ngapi kwa ujumla zitagaiwa hapa, lakini na ndoo?
Gesi hapa zitatoka 100 kwa wilaya hii, na vile vile tutatoka ndoo 1500 za kunawia, na vile vile tunatoa apron kama nilizovaa na kofia 1500.
ambao nimewapa ajira, ninao wawili, nataka niongeze wengine hata watatu waweze kupata ajira kupitia kazi yangu. Jambo lingine la tatu ni kwamba nataka vyombo vya kisasa ambavyo vinaonekana.
Kwa hiyo tunataka kufanya hii nchi nzima, na vile vile tunatoa mitaji kwa watu wenye wazo zuri la biashara.
Kontena si rafiki kulishia watu chakula. Nataka vyombo vya kisasa ambavyo vinaweza kuhifadhi chakula.
Yaani kwa sababu gani nije tu kuja kukupa?
Mtu anakula chakula ambacho ni cha moto, na hata akitazama kwenye sahani chakula kina kizuri.
Hapana, tukuinue pia wewe mwenyewe mama lishe kwamba una wazo lako la biashara liende beyond.
Sekunde zimeisha na mchango umeona.
Tunafanyaje? Tupe idea yako, tunaona ni nzuri, tuna sababu ya kukusababisha wewe ukawa mama lishe mwenye kiwango na
Twende.
Kwa majina naitwa APS, natokea Kigamboni.
ukaweza kuwalisha watu wengi, kwa sababu tumekupa mtaji. Mtu wa kwanza anapata milioni 2.
Mimi nafanya biashara ya miguu ya kuku, ndizi pamoja na viazi.
Milioni 2 ni hela nyingi sana kwa mama lishe ambaye anajikwamua na anaweza kufika zaidi na kaajiri wengine, tukapunguza mzigo kwa rais wote kusema jamani ajira hakuna.
Changamoto yangu kwamba napikia kuni. Changamoto yangu ya pili, mtaji wangu ni mdogo.
Ajira zinaongeza kwa sisi wenyewe.
Yeah,
Haya.
Yes.
mimi nashukuru sana Shishi.
Asanteni, karibuni sana. Tunaendelea bado, burudani zipo na vile vile hapa watu watakula na msisahau kula, ma 7 dish yamejaa kule kila kona.
Naitwa Wahda
Watu watakula pia.
Shughuli au?
Yes.
natokea
Sasa.
Karibuni sana wapendwa.